Yes bana, ni aje ni vipi? Karibu sana kwa mara nyingine tena. Hii hapa ni media yako pendwa ya kila siku, sehemu pekee ambayo unajipatia habari na mastori yote ambayo yanakuwa yameweza kutrend pande hizi hapa za Plus 255. Kikubwa tu ni kuombe in case ndo unapita kwa mara ya kwanza, usiache kujiunga na sisi. Kazi ni rahisi tu, unabonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe. Ukishaibonyeza hiyo hapo kuna alama ndogo kingine inajitokeza kulia kwako, unaibonyeza pia. Basi ukishafanya hivyo unakuwa tayari umeweza kujihakikishia kupata habari na mastori yote kutokea kwetu on time. Kikubwa tu ni kwamba ni habari ambayo inahusisha michezo ambayo tunakuletea siku ya leo, inamhusisha Bernard Morrison, mchezaji ambaye katika msimu wa mwaka 2019 2020 mchezaji ambaye ameongozwa kutajwa mara nyingi sana kwenye vyombo vya habari, viongozi wa timu, lakini pia na mashabiki wengi wameongozwa kumtaja BM3GH. Hapa namzungumzia Bernard Morrison. Ifahamike tu kwa sasa kuwa Bernard Morrison ni mchezaji halali wa klabu ya Simba akitokea katika klabu ya Yanga, ambapo sakata la yeye kutoka Yanga kwenda Simba limekuwa likichukua taswira mbalimbali kutokana na kwamba watu walikuwa wanasubiria tamko rasmi la TFF, ambapo waliweza kutoa tamko hilo na kusema kwamba Bernard Morrison mkataba wake na klabu ya Yanga ulikuwa ni mkataba ambao una shida. Sasa Bernard Morrison alivyohamia katika klabu ya Simba, watu wengi wakawa wanajua kwamba ataendelea kufanya vimbwanga vile vile ambavyo kwa kivifanya kwa wanayanga, lakini kumbe ni kwamba ile ilikuwa ni lugha ya kiutu uzima, kwamba jamaa alikuwa anasema kwamba amechoka kimoyomoyo, yani kwamba ile sitaki kufanya kazi na nyie na vitu kama hivyo. So alivyotoka katika klabu ya Simba, tunaona ndani ya Simba Day, ile siku ambayo Simba walipiga mchezo kati ya Simba pamoja na Vital O, Bernard Morrison aliweza kuonyesha ufundi wake kwa kufunga goli moja, lakini pia katika mechi ya jana kati ya Simba na Namungo ambayo ilikuwa ni mchezo wa ngao ya hisani, Bernard Morrison aliweza kufunga bao moja na kusherehekea ushindi huo vyema kabisa, ambapo mashabiki wa Simba waliendelea kumtukuza na kuona kwamba jamaa design kama anafanya vitu vizuri sana. So ni kwamba alikuja kupost kupitia page yake ya Instagram kwa kuandika "God bless and protect us all", yani akiwa amepost picha ambayo yupo katika klabu wapi, katika uwanja akiwa amevalia jezi ya klabu ya Simba, lakini pia kuna medali ambayo ameivaa. So kwa tafsiri ya Kiswahili ni kwamba anamaanisha Mungu atubariki na kutulinda wote. Mashabiki wa Simba kama kawaida wakaonyesha love ya kutosha kwa Bernard Morrison kwa kuandika comment mbalimbali ambazo kwa zikisomeka hivi. Kuna mmoja ambaye anafahamika kama Smart Eileen akamwambia Morrison, hivi unakaa wapi? Nataka nikuletee breakfast, yani wakimaanisha kwamba wamefurahishwa na kile ambacho waliweza kukifanya siku ya jana. Lakini pia kuna jamaa mmoja anafahamika kama Salim Main to Mentor anasema kwamba wakili msomi msefu. Huyu anakukumbusha kwamba Bernard Morrison ukiachilia mbali karia yake ya mpira pia ni wakili, ndio maana katika kesi yake na klabu ya Yanga aliweza kushinda vyema kabisa. Kuna mtu mwingine anafahamika kama Emmanuel anasema utaposikia kuna utambulisho hewa, ndio hicho ambacho kilifanyika hapa. Na huyu ameweza kuwapiga dongo klabu ya Yanga ambao waliweza kumtaja Bernard Morrison katika utambulisho wao. Lakini pia mbali na hiyo, kuna mtu mwingine ambaye anafahamika kama Amanizo TZ anasema "You are the most best player BM3, keep it up." Yani kwa Kiswahili anamaanisha kwamba wewe ni mchezaji bora kabisa, endelea kufanya hivyo hivyo vizuri zaidi. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye anafahamika kama Mlembo wa Simba, huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki, akaweza kusema kwamba "God bless you my brother from another mother." Na mtu mwingine anafahamika kama Masharava kwambia nani anakupigia hapo au Lina, inamaanisha anapigiwa na Lina. Mtu mwingine anafahamika kama Simba Sports Club anakuambia kwa habari za uhakika kuhusu mabingwa wa nchi ikiwemo bingwa wetu kabisa Bernard Morrison, njoo kuweza kucheki kila kitu. So ni kwamba mashabiki wa Simba waliweza kuonyesha love ya kutosha.